Ujumla kwa Watanzania lakini pia kwa wageni wanapotaka kuanzisha biashara wengi wao wanakuwa hawajui taratibu gani za kupitia ili waweze kutimiza utaratibu au sheria za nchi. Kwa hiyo utaratibu ulivyo kwa hapa Tanzania sasa hivi, kwanza kuna taasisi nyingi ambazo zimesambaa sehemu mbalimbali, taasisi za serikali, lakini pia kuna gharama ambazo mtu anatakiwa kuzilipa, lakini pia kuna document ambazo mtu anatakiwa azipeleke kwenye hizo taasisi, lakini pia kuna muda ambao unatumika katika kuweza kupata hizo vibali mbalimbali vya serikali. Sasa kwa kuwa taarifa zimesambaa, zipo kwenye taasisi mbalimbali, inakuwa shida kwa watu wanaanzisha biashara kuweza kupata hizo taarifa kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kiasi kikubwa cha hasa Watanzania wanafanya biashara kwenye sekta isiyo rasmi, kwa sababu kwanza hawajui taratibu na wakija kuzipata hizo taratibu zinakuwa ni taratibu ni nyingi. Kwa hiyo mimi katika kusaidia nchi katika kuziweka wazi hizi taratibu nimetengeneza kitabu. Kitabu hiki hapa kinaitwa Tanzania Starting Business Procedures, ambacho hiki sasa nimeweka taasisi karibu zote muhimu ambazo mtu anatakiwa kuzifuata wakati anaanzisha biashara. Katika kitabu hiki nimeweka maelezo mafupi ya kila taasisi. Nimeweka pia mawasiliano kwa maana ya simu, PO Box, tovuti na mpaka barua pepe za taasisi zote. Lakini pia nimeonyesha hatua gani anatakiwa kufuata mfanyabiashara kuanzia moja mpaka mwisho. Alafu pia nimeweka gharama kiasi gani analipia kupata hiyo kibali au kupata hiyo permit. Lakini pia nimeweka muda ambao kila huduma unakwenda kuipata kwenye hizi taasisi inachukua. Kwa mfano nimeweka kuhusu taasisi ya NIDA, kwa sababu unapoanzisha biashara ni lazima kwanza uwe na kitambulisho cha NIDA. Lakini pia ni lazima uende BRELA kwa ajili ya kufungua kampuni. Lakini pia lazima upate ujiandikishe na kulipa kodi kwa maana ya namba ya mlipa kodi TIN. Lakini pia ukiachia hivyo unatakiwa upate leseni ya biashara. Kama mauzo yako ni makubwa pia unatakiwa ujiandikishe na VAT. Lakini pia unatakiwa ufike taasisi inayoitwa OSHA kwa ajili ya kupata cheti chake cha OSHA. Lakini pia kuna sheria zinataka pia lazima uwe na ujiandikishe kabla hujaanza kufanya biashara yako yoyote. Umeshaanza kwenye jengo, lazima watumishi wako, ukianza kuajiri watumishi lazima ujiandikishe na mfuko wa hifadhi ya jamii. Baada ya kuandikisha na mfuko wa hifadhi ya jamii lazima pia ujiandikishe na watu wanaitwa Workers Compensation Fund, kwa maana ya mfuko wa kulipa fidia kwa wafanyakazi ambao wanapata ajali kazini. Kwa hiyo kitabu hiki kitasaidia sana na kimeanza kusaidia sana watu wengi wanaotaka kuwekeza, lakini pia kuwekeza kupitia TIC, Tanzania Investment Center, ambapo pana huduma za pamoja pale, One Stop Center, lakini pia hata kwa wale ambao wanataka kupitia taasisi nyingine zote ambazo zinatoa huduma za wafanyabiashara. Kitabu hiki kinapatikana sehemu nyingi tu hapa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa tumeanza kuzunguka, lakini pia tunakiboresha kadri ya maboresho ambayo yanatokea yanafanywa na serikali. Kwa hiyo karibuni sana muweze kupata kopi na muweze kujua taratibu hizi, na hasa wale ambao wa Tanzania ambao wanafanya biashara kwenye mfumo usio rasmi waweze kurasimisha biashara zao. Wakisoma hiki kitabu watajua namna gani wanaweza kurasimisha biashara zao na watafungua biashara zitakuwa rasmi, serikali itapata mapato, lakini pia na wao uchumi utakuwa, kwa sababu watapata fursa nzuri za kuwa kwenye mfumo ulio rasmi. Kwa sasa kinapatikana Dar es Salaam kwenye maduka ya vitabu. Lakini pia tunazo kwenye kitabu hapa tuna contact zetu. Lakini pia ukiingia kwenye social media zetu zote tunapatikana mle. Bei yake tunauza 20,000 kwa kitabu kimoja. Ni kitabu ambacho kwa kweli tumeona tuweke kwa lugha ya Kiingereza kwanza. Tumeanza na lugha ya Kiingereza kwa sababu tunataka kiguse watu wote wanaozungumza na wale wasiozungumza Kiingereza. Lakini baadaye tuna mpango wa kukitafsiri kwenye Kiswahili ili Watanzania wengi zaidi waweze kukipata na Tuweze kukifikisha katika wilaya zote, ikiwezekana maafisa biashara wa wilaya wakitumie kuwaelimisha wananchi walioko kule wilayani, wakitaka kufungua biashara watumie taratibu zipi, ili tuwe na Watanzania wengi zaidi ambao wanajiandikisha wanafungua biashara zao. Lakini pia kitabu hiki pia kitawafaa Watanzania ambao nje ya nchi wanataka kuwekeza Tanzania lakini hawana taarifa, hawajui namna gani ya kuwekeza. Hiki kitawapa mwongozo mzuri, na hivi sasa hiki kitabu pia kipo kwenye Amazon, kipo online, tumeshakiweka Amazon, kwa hiyo unaweza ukakinunua pia online kwa bei ya $5 tu. Nimepata nafasi ya kumkabidhi Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Amefurahia sana hii kazi na amesema atakwenda kukisoma kitabu kwa sababu yeye pia ndio anahusika kwenye kusimamia uboreshaji wa mazingira ya biashara Tanzania. Kwa hiyo nafurahi kwamba ameona kitabu kitatoa mchango mzuri kwenye hii kuboresha mazingira. Asante.